Naam, karibu tena mtazamaji. Wa Kenya walipokuwa kwenye zile pilka pilka za kujiandaa kwa sikukuu ya Krismasi, darubini ya KTN ilizama katika mitaa tofauti hapa jijini Nairobi ili kuangazia hali ya usalama wakati huo. Mwanahabari Franklin Wala alizamia kibarua hicho cha kupiga darubini hali ya usalama maeneo tofauti usiku wa kuamkia leo.
Mkesha wa Krismasi, wengi wa Kenya walikuwa na pupa ya sikukuu, na kile walitaka kuhakikishiwa ni kuwa hali ya usalama ilikuwa imeimarishwa maeneo yote nchini.
We report calmness within the areas of patrol.
Askari siku hizi wanatembea mpaka saa 8, saa 9.
Kubaini hilo, KTN ikazama usiku wa manane kupiga darubini katika barabara kuu za jijini Nairobi na viungani mwake, hasa maeneo ambayo usalama huwa ni swala tete.
Msimu wa Krismasi sasa tunaweza sema tunaweza furahia, kwa maana baadaye hatukuwa tunafanya biashara vizuri, lakini sasa tunafanya mpaka tuna sasa hii tujafunga biashara, tunaendelea na biashara kwa maana usalama iko sawa.
Katika barabara kuu ya Juja tulikutana na maafisa wa polisi wanaohudumu eneo hilo, tukawafuatilia kwa karibu kuelewa kibarua walichokuwa nacho.
Kitambo kulikuwa kubaya sana, ungetembea na mguu masaa kama hii.
Mtaa wa Nigeria eneo hilo, mojawapo wa mitaa hatari kwa usalama, ikawa shwari.
Uko sawa, lakini tumenyimwa stima.
Hakuna stima?
Kaa wiki 3 hivi. Yeah.
Lakini naona hata kama hakuna stima, naona ni kama security iko sawa. Sijui unasemaje?
Security iko sawa, lakini sio vile.
Tulipiga darubini maeneo ya Eastleigh, Mlango Kubwa, Pangani na Embakasi kwa jumla. Waliokuwa na hulka za kushuku walitiwa mbaroni ili kuhojiwa zaidi.
Ikifika wakati kama hii, kwanza mimi sikuwa natoka kwa nyumba, singetembea pahali popote. Hao vijana walikuwa wanatake advantage ya kunyang'anya sisi.
Maeneo tofauti katikati mwa jiji, maafisa walikuwa macho iwepo kungetokea chochote. Mtaani Kayole tulizama ndani hadi maeneo tata eneo hilo. Taswira ilikuwa sawa na kwengine. Saa 7 za usiku mtaani B3 hapa jijini Nairobi, eneo la Kayole, mtaa ambao kwa muda mrefu umehusishwa na visa vingi vya uhalifu.
Security hii area imeimprove. Tunaona at least kuna patrols. Last time ulikuwa unasikia vijana wamefanya vitu huko.
Red corner, areas of one, all the way to Kwaleli. We report calmness, over.
Kabla ya hilo, darubini ya angani ilikuwa inaangazia katika barabara kuu za jiji na miji mikuu ikiwemo Nairobi na Mombasa. Wakati huo mkuu wa polisi Hilary Mutyambai akawahakikisha Wakenya kuwa kikosi chake kilikuwa imara msimu huu.
What I assure Kenyans, we are properly organized to ensure that security-wise it is good.
Afisa huyo ambaye tulibaini ni wa kituo cha Pangani aliamua kuvalia mavazi ya kichokora ili mradi kutimiza wajibu wake kama polisi, huku akiendesha upelelezi wa siri. Kwa sasa kila Mkenya anahakikisha usalama wake, huku siku hii pia ikitumika kuwashukuru maafisa wote ikiwemo wale ambao wameangamia wakiwa kazini.
Kiapo tulikula pamoja.
Franklin Wala, KTN News, Nairobi.
Kazi.